Naitwa Anna Festo, natokea Mzava Barbershop kuelekea kwenye pambano kubwa ambalo limeletwa hapa Songea kwa mara ya kwanza la Seleman Kidunda pamoja na Erick Katompa. Tunawakaribisha hapa Mzava Barbershop kununua tiketi. Watu wanakuja kununua tiketi kwa wingi sana. Kwa hiyo na nyinyi mnakaribishwa. Kwa yule ambaye bado hajapata tiketi yake, tunaomba aje kuchukua tiketi mapema asije akakosa tiketi. Tiketi zinapatikana hapa Mzava Barbershop. Kuna tiketi za 20,000 ambayo ni VIP A, kuna tiketi za 10,000 ambayo ni VIP B na kuna tiketi za 5,000 ambayo itakuwa ni mzunguko. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Halima Omari, natokea Songea. Nipo hapa Mzava Barbershop kwa ajili ya kuchukua tiketi yangu, na tiketi zinaenda vizuri sana, watu wanajitokeza, wanakuja kuchukua tiketi. Kwa wewe ambaye upo Songea, karibu hapa Mzava Barbershop uweze kujipatia tiketi yako na ili uweze kwenda kushuhudia pambano lako vizuri kabisa.
Kwa majina naitwa Bakari Athuman Hamisi, ni manager wa Asam Oil Company Limited, kituo cha Songea 88. Kwa Songea kama Songea, kwa sababu ni tukio kubwa ambalo linatokea kwa nafikiri ni kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo tumelipokea vizuri, tumelipokea kwa shangwe zote na tunatarajia siku ya pambano basi watu wengi watakuwepo, watu watafurika na naamini mambo yatakwenda kama yalivyopangwa. Tiketi mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri, mwamko wa watu ni mkubwa, kwa hiyo ni ishara kwamba watu wana hamu sana ya kwenda kushuhudia pambano kubwa. Wakazi, wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea na maeneo ya jirani, tunawakaribisha katika kituo cha Asam Oil 88. Tiketi zinapatikana hapa kwenda kushuhudia pambano kubwa kati ya Kidunda na Katompa, lakini bila kusahau Bwana Mandonga pia atakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo karibuni sana kujipatia tiketi zenu hapa.
Kwanza mimi naitwa Frank Felix, lakini kwa kisanii natumia Foby. So safari hii imekuja nyumbani na brother Kidunda ni wa huku nyumbani Ruvuma. Kwa hiyo Mungu mwema, naamini atashinda, lakini mapokezi nimeona ni makubwa sana. Yaani watu wana hamu sana ya kuona ile fight, umenielewa? Wana hamu ya kumuona Kidunda anafanya kitu gani, lakini pia na watu wao wa hapa nyumbani wanapiganaje, umenielewa? Kwa hiyo mwamko ni mkubwa na naona Ruvuma huku Songea kila mtu anazungumzia hiyo fight, umenielewa? Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Mimi na bless brother na nitakuwepo. Mara nyingi tumekuwa nje ya fursa, na ndio maana mimi nimekuwa nikijitahidi hata kwenye posti zangu kuongelea sana issue ya Ruvuma kwamba mkoa wetu uamke, fursa tuzipate kama hizi. Hii kitu inaenda kuleta chachu kwa vijana, umenielewa, kwenye upande wa fight au labda kwenye michezo yoyote ile, kwa sababu media kubwa kama zile zinavyokuja au vitu vikubwa vikiletwa, ndio inaleta fursa kwa watu wengine kupata morali ya kuweza na wao kuonekana, umenielewa? Leo hii wameleta hiyo fight, na maana kuna watu ambao walijichimbia ndani ma fighter wazuri tu, lakini walisema haina faida huku tuko mbali, lakini watu wametufikia. Kwa hiyo kama wametufikia, kuna amsha fulani itakuwepo na watu watafanya vizuri of course.
Kwa majina anaitwa Mariamu Musa Londo, natokea Mzava Barbershop. Tunashukuru tupo katika kuelekea mpambano mkubwa. Tunawakaribisha sana Mzava Barbershop uje ujipatie tiketi yako ambayo hilo pambano litafanyika tarehe 30 hapa kwetu mjini Songea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mapunda au naitwa Ima, wengi wao wananiita kinyozi, ambaye inapatikana hapa Mzava Barbershop. Na vile vile kuna pambano kubwa sana hapa Tanzania au kiujumla wenyewe tunasema Songea mkoani Ruvuma. Tiketi tunazo hapa, tunashauri Watanzania wote au wana Ruvuma wengi mliopo hapa Tanzania mchukue tiketi kwa wingi, na zipo za kutosha tu, na pambano lipo linaeleweka. Mimi mwenyewe mpenzi wa ngumi na nitakuwepo pale, tiketi nayo. Na washauri wenzangu, vijana wenzangu, wapenzi wa ngumi na watazamaji wa ngumi, mshiriki kwa pamoja.
Mi naitwa Peter Simon Gwasumbi, ni mkazi wa hapa Songea, na naweza nikasema kwamba hili pambano ni pambano kubwa sana, kwa sababu kwa kwetu hapa Songea tunaweza tukasema kwamba ni kitu ambacho kinakuja kutupa ukubwa zaidi wa kujulisha wakazi wa Songea wote na pia na kuutambulisha mkoa wetu kabisa uzidi kukua kufika mbali sana. Mkoa wetu wa Ruvuma una mambo mengi sana ambao watu wengi hawajui, na japokuwa watu wengi wanajua kabisa kuwa Songea Ni sehemu ambayo ya kawaida, lakini sio ya kawaida kwa mtu ambaye alishawahi kufika hapa Songea. Yeah, Seleman Kidunda lazima ataibuka na ushindi kwa sababu tunamjua kuwa ni chuma. Yaani ni chuma kabisa, kwa sababu anapopiga ngumi, yani unafikiri unapigwa zege ambayo haijawahi kutokea hata duniani. Ila anamwambia Katompa ajipange vizuri kwa sababu amekuja kukutana na mwamba, yani mwamba ambaye yani haujawahi kuonekana hapa Songea. Yani atakuja kupigwa paka mwenyewe, akiinuka tu kidogo atakutana na chuma, akienda juu atakutana na chuma, kila anapopenya pote atapigana na chuma tu.
Mimi naitwa Johnson Ngatunga. Pambano hili kwa kweli nahisi litakuwa ni nzuri sana kwa sababu ni ndo mara ya kwanza kwa Songea kuja pambano kama hili. Haijawahi kutokea. Nahisi litakuwa nzuri sana. Kwa kweli Katompa akija lazima apigike. Kwa lugha yetu ya Kingoni naweza kusema Katompa ubwe la kutova, yani lazima utova le tukutova.
Sema karibu Ruvuma, oh karibu, karibu Ruvuma, Katompa unakuja kupigwa na Kidunda unakuja kuoneshwa. Yo.